Heal na yeye pia ni kama anataka kuheal. Nataka ni heal ndo nirudi same place yenye naweza kaa na yeye tuongee hata tukule. Juu bado siko hapo. Yeah. Lakini si ati nitamhepa, ni mama yangu, nimejua ni mama yangu sasa. So tutaendelea tu kujuana mdogo mdogo like
Wewe uko kwa hesabu, jihesabu mapema.
Ninakuanga maendeleo yako. Really?
You know what I'm
You are out.
Really?
seeing here, this man amekuwa akikaa hivi on your marks. You know, he was ready to move anytime. So he has been using Akinyi as a toy, si ndio?
Yes. So the same way you are cheating on me with Naomi is the same way you're cheating somewhere else with somebody else.
Yeah.
Kwa sababu uko on your marks unangoja tu kiumane ujitoe.
Yani this lady, imagine funny thing,
Sasa unataka
So
she's not even ready to leave you, but
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
ngoja.
unaongea vibaya wewe.
So amuaminiani
hii time yote unaweza acha nilale na mama yangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
bro. Ah bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record, seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama umelala na yeye, hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi,
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya
umesema unaitwa Naomi. Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
ukalala na mtoto wako.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Nishatafuta Frank manze, nimemleta hapa hivi, unajua pia mmesikia venye mambo imeenda hivi na hivi na hivi. So wakinyoa mimi tena Naomi, alafu pia baba ya Frank. So unajua walisema tuite Frank, at least unajua pia mimi nataka kujua kama huyu ndiye amekuwa akimlea. Yeah, so bro kwaje?
Mi niko fiti, naendelea fiti.
Oh.
Bado kuna mambo inanisumbua lakini tutapita.
Naelewa bro, but unajua mambo itakuwa sawa, so usijali. Unajua sasa hata uliniambia unashindwa hata kuface mama yako, muende hata kwa hoteli mkule na yeye juu hiyo mambo, si ndio? Yeah, but usijali, sawa?
Ni ngumu lakini sasa tutafanya nini? Nishafanyika. Kenye imebaki ni kuheal tu.
Aya basi poa bro. So unajua huyu?
Namjua huyu ni mamangu. Huyu ndo mamangu mwenye amenilea.
Huyu ndiye amekulea. Huyu ndio bibi ya babako.
Yes, huyu ndo bibi yangu.
Saa hizi mwenye wanakaa na yeye.
Yeye ndo anakaa na yeye.
Oh. Sawa, so alikuwa anataka kukuongelesha pia kidogo, kuna maswali wanataka kukuuliza. Sawa. But sasa sitaki mambo mingi. Sawa bro.
Haina mambo, mi niko hapa.
Wacha.
Waniulize tu maswali.
Aya basi poa.
Frank, tangu nianze kukulea umenijua kama mama yako, right?
Mi sijui mama mwingine. Wewe ndo mama yangu na bado wewe ndo mama yangu. Mimi hakuna mama mwingine najua.
Yes. Naomi, umesikia hiyo jibu? Frank ananijua kama mama yake na mimi bado nitabaki kuwa mama yake.
Anakujua kama mamake mlezi, si mama wa kumzaa. That is the difference.
Bado mnabishana nani alizaa mwingine, nani alilea mwingine. Hii mambo sinafaa.
Mimi ndiye mamako mzazi. Frank, Frank, listen. We spoke last time, right? I'm your mother, biological mom. Huyu nimemeet leo ndiye mamako wa kukulea or something. And I thank you so much, by the way, Akinyi. I thank you so much for the duties, the responsibilities ulizichukua, and may God bless you.
Sasa wewe unamjua leo, mimi nimemjua maisha yangu yote.
But this other part, you are still my son. Which is okay.
Exactly.
Na sijasema mkosee heshima, hapana. Usimkosee heshima. Me, all I want is you useme unataka nani, 'cause you are my son and I have to take you either way.
So bro, we, tuseme tu saizi unaweza chagua kwenda na nani?
I don't think that is the right question right now because I've raised this boy as a very respectful boy.
Kukaa naye.
I think you're rushing him into conclusion. Of course, he's over 18. He can still speak for himself. Right, son?
Napenda kitu mamangu amesema. Mimi ni mtu mkubwa. Na hii mambo mnapigana nani ataenda na nani, nani atapatana na nani, tuiachie hapa.
Hiyo ndio pia mimi nilikwambia wewe ni mtu mkubwa, wewe ndio utasema kitu unataka kusema, si ndio bro?
Ndo nimesikia wakiwa wanapigana ati nani ataenda na nani, wanaulizana, hiyo mambo tuachie hapa. Mimi ni mtu mkubwa, niko above 18 anaweza chagua.
Yes, I understand. He's in the process of healing, the way amesema, but at the same time, by the grace of God, we all make mistakes. And this mistake, I did not make it together with my son willingly, or rather knowing what I'm doing. I later came to realize that it was a trap between this man and, I don't know, the wife and some other person.
Mam, hebu ngoja kwanza. Mimi nitawasimamisha hapo. See, we all make mistakes. Mimi hakuna makosa nimefanyia mtu mimi. Makosa nimefanya ni kukujua na kuzaliwa na umzee. Hakuna makosa ingine nimefanya mnasema ati oh mimi kuna makosa nimefanya ati everybody make mistakes.
No, we made a mistake of sleeping with each other. That is not right, even before God.
Because you saw my naked body, which is wrong.
Na hiyo ni makosa yangu aje? How is that my mistake?
No, I'm not saying it's your mistake.
Mi sikuwa nakujua.
I'm not saying it's your mistake. I'm saying we made a mistake. No, not knowing it was a mistake because it was a trap.
So let me ask you, son, are you proud of what you did? Since you're saying una makosa, una makosa, bado huoni ulifanya makosa. Have I raised you like that?
Sijasema, mimi nasema makosa haikuwa yangu kwa sababu mimi sikuwa najua. Hakuna mtu na akili yake timamu atalala na mama yake akijua. It is not my mistake juu mimi sikuwa najua. Hiyo ndio kitu nasema.
So yeye hakukuwa anajua, ni kitu alifanya tu, hakukuwa anajua, na hiyo ilikuwa ndili ya baba yake.
Na sasa ndo sijasema kuna mtu, mimi kitu nasema ni mimi sijafanya makosa. Hii yenye anasema ati everybody makes mistakes.
Eh.
Sio ndio amesema? Mimi nikasema hakuna makosa nimefanya. Hakuna makosa nimefanya. Hiyo ndo mimi nimesema. Sasa hii ati kila mtu makes mistake. Mimi hakuna makosa nimefanya. Makosa nimefanya yenye nimesema ni kuzaliwa na huyu mzee. Na hata si makosa yangu hiyo pia.
Makosa. Oh, makosa yaza kukuzaa ni makosa ama?
Ni kama kunizaa sasa ni makosa juu sasa hii ni mashida gani hii sasa? Hii ni nini?
Eh, mzee, umesikia ulifanya makosa kuzaa huyu?
Unajua kijana yangu bado ana hasira.
Anasema hivyo.
Hata kama ni wewe uanze kuulizwa maswali mazito mazito saa kama hizi, unaweza sema chochote, lakini ngoja kidogo, mi ndio naongea na tutaki hizo sauti za juu juu hapa.
So unataka afanye nini? Akupigie makofi? No, ni unanipandisha hasira kwa sababu unaulizwa swali unajibu vile hujaulizwa.
Tunaongea, unajua ukianza kupandisha sukari, tunaanza kuona ile kitu ulifanya ukijua hiyo route umeanza kushika, na unasema the people make mistakes.
Wewe usianze kunijamisha na uko kando yangu. I'll beat you up. I'll beat you by the way.
Ngoja, mi si mtoto wako.
Si unaona kitu nasema Msafiree?
Sasa angalia, unaibisha hata
Si unaona kitu nasema?
Sasa
kijana wako na
Makosa ni mimi
utafanya hata nakosa heshima mbele ya mtoto
unataka kumchukua uende
Guys,
kuzaliwa kwa hii familia.
wangu.
can we have some decorum here?
kumchapaka kwako.
We cannot be just throwing words and we want a solution on this.
Makosa ni mimi kuzaliwa kwa hii familia.
Huyu hata akichukua kijana ataenda kutandika kama mimi hana heshima, nataka kutandika mimi mbele ya
Hata wewe unaona.
Mtoto wangu siwezi mchapa, siwezi chapa mtoto wangu.
kijana yake. Una heshima hata na mimi, na mimi ndio baba ya huyu mtoto.
Wewe ndio unafaa kugongwa vibaya wewe. Sina heshima na wewe exactly.
Ah,
Excuse me, Naomi.
Heshima iliisha kitambo, iliisha kitambo.
kuwa muungwana kama ule mke wangu.
Mungwana kwa sababu mmekula pesa yangu na yeye.
Pesa gani?
Hiyo ndio tunafanya unamuita mungwana, you are shameless man.
Kijana yako wako hapa amekuja anataka mambo iende polepole, wewe unakuja unachemuka chemuka unaharibu kikao.
Aya, sawa mzae.
Ah,
So tulia. Tulia tufanye hivi bro.
ulizaliwa wapi?
Mimi huyu alikulea bro, si ndio? Na lazima utakuwa unamheshimu kama mama yako. Unajua, juu unajua alikulea ukiwa mdogo, si ndio?
Yes.
Hiyo lazima umheshimu. Unaelewa?
Lazima nimheshimu.
So lazima tu uheshimu kila mtu bro, si ndio? Ile heshima tu kama mzazi.
Although nimekasirikia kila mtu, juu pia yeye si ati hana makosa.
Yeah.
Hii miaka yote amenidanganya ndo mama yangu, akijua vizuri yeye si mama yangu. Lakini hiyo kazi amefanya ya kunilea, juu unaelewa mambo ya step moms na hiyo kazi amefanya ya kunilea ni kazi mzuri na sina complaints. Hiyo ndio naweza sema. Ni mama yangu yes, although amenikosea, bado ni mama yangu vile nilisema na atazidi kuwa mama yangu. Yeah.
Haya basi, hiyo ni vizuri. So kuna kitu kingine nataka niulize. Nani alikuambia kutoka kwa ile mansion yenye mlinunua? Uende ukae na anko yako? Ni baba yako ama ni Akinyi alikwambia?
The decisions in this family are not made by my mother, they are made by my dad. Babangu aliniambia nitoke juu sasa nimekuwa mzee, nianze kuona maisha huku nje vile kunakaa. Niende nikae na anko yangu juu tuko about the same age, tuone at least tukue men.
So were you comfortable with that? Venye alikwambia utoke?
At first no, but sasa vile nilitoka at least imenifunza 1 2 3. I wasn't comfortable juu nyumba ilikuwa kubwa, ilikuwa inatosha sisi wote. But I was like, ah, wacha niende nje pia mimi nione vile kunakaa.
Oh.
Yes.
Haya basi poa. Yeah, so na unajua wao wanapishana hapa, oh sijui tuite Frank aseme anataka kwenda kukaa na nani, no story kama hizo, unaona. So unajua wewe ni mtu mkubwa, uko over 18 years, unaweza waambia nini?
Unaona sasa hii kubishana yao ndio bado inaniuma, inazidi kunikasirisha. Juu hii vitu yote wamefanya bado wanabishana nani ataenda na nani, Frank ataenda wapi. Hawa acknowledge makosa wamenifanyia. Mimi nitasema hivi sahii. Mimi bado niko na vitu vya kuheal. Vitu nimefanya, siwezi sema ni makosa, lakini nataka kuheal juu si kitu mzuri mbele ya Mungu, mbele ya binadamu, si kitu mzuri kenye nimefanya. Hiyo nitaitikia. Sasa mimi nataka kuheal. Naomi mwenye nimemjua hii miaka yote tukiwa tukidate, nasikia sasa ni mama yangu, ni sawa. Lakini before to take your step ya kukua mama na mtoto, nataka kuheal. Na yeye pia ni kama nataka kuheal. Nataka ni heal ndo nirudi same place yenye naweza kaa na yeye tuongee hata tukule. Juu bado siko hapo. Yeah. Lakini si ati nitamhepa, ni mama yangu, nimejua ni mama yangu sasa.
So tutaendelea tu kujuana mdogo mdogo, lakini kwanza ni heal, kwanza ni heal, nipotee kwanza ni heal, then we'll meet up, then tutajua hiyo ingine masaa ikiendelea. Yeah.
Nasikia?
Yeah, nimesikia and I respect his decision. But as far as I know him, vile nimemlea, najua this has really affected him 'cause najua ni amenipenda sana kama mama yake. I know even the decision he's going to make, he's going to be very emotional, but whatever comes out, I will always be your mother and I'll respect your decision.
Na si hiyo yenye nimesema, si kusema ati sasa sitaenda kwa mama yangu.
Lazima hata mimi nilikwambia.
Huko nitaenda, bado ni mama yangu, huko nitaenda na huko nitakaa, na huko tutaenda kusalimiana. Kama huo mzee hayuko, tutaenda tusalimie mama yangu.
So uweze na kama mzaa yako.
Tukimpata ni sawa, lakini mambo yake na mimi itakuwa ngumu kidogo. Juu hii sasa hii mambo amefanya, mzazi mgani hufanya mambo kama haya? Unaona ni uchungu sana ukijua mzazi wako anaweza kufanyia mambo kama haya. Sasa maybe pia tutaheal, tutakuja kusameheana huko mbele, ama tutapatana kwa mazishi mahali siku fulani. Hiyo tutajua baadaye.
But sitaki hiyo mambo iende hiyo njia bro. Unaelewa? Isiende hapo eti mali matanga nini yeah, sitaki hivyo bro, unaelewa?
No. Actually, hata let me say this first. I want to thank my son because ya vile ambavyo ameongea like a mature person, and I respect his decision as well. Na vile amesema he needs time to heal and I need time to heal. Yes, that is the truth of the matter. And son, I want to give you all the time in the world that you want. I'm going to give you your space to heal as I heal, and I believe God is going to intervene and we are all going to heal. Story ya this person here, kuna vile aliongea akasema, ah, we shut up, I'm the one talking.
I'm Baba Frank, not this person.
Alisema sijui story ya will akikufa hata saa hizi it's obvious. There is nothing obvious here. Actually at this point Frank vile unasema hata huyu anaweza uliwa tu. Me, I don't have a problem. If it's better he dies.
Wacha ni kucut off hapo. Unaona vile amesema mambo na kuheal. Juzi nilikuwa nimekaa kwa nyumba nikiangalia chats zangu, nikaona bado nimemsave Naomi na emoji hapo, imebidi nimedelete. Sasa hata sijui nimsave nini sahi. Sasa unaona itachukua time before ni heal.
Itachukua time bro. But just take your time, si ndio?
Itachukua time kubwa sana. Nitachukua tu time yangu alafu utaona tu vile itaenda.
And then I have something to chip on. As Naomi is saying, oh, sijui Baba Frank ni vizuri akufe. For your information, we are still a family and he's not going anywhere. At the end of the day, if you're not part of the family, me, Frank, and my
There's nothing like a family here. Hii familia yenu imejaa ukora na uongo. You never respected my son in the first place. So,
Hebu
husband, we are still part of the
no,
tulia.
family.
hamkuheshimu mtoto wangu, hamkuheshimu mtoto wangu.
Aha.
That is why mlimtumia vibaya. Na at this point now that you know the truth, you are still on his side seriously. Bado uko pande yake. You don't even pity my son.
Kwa sababu tumeishi as a family all along. You cannot just come from nowhere. You just want to split us.
So according to you, huyu hata hafai kuwekwa ndani. Because those are crimes. He committed crimes, serious ones.
Amefanya makosa ndio, but he deserves a second chance. Bado haitafanya akose kukua Baba Frank, right?
Okay, fine. He deserves a second chance in jail. Si free.
Naomba niseme kitu. Kwanza Frank, nashukuru Mungu umeongea vizuri. Umeongea vile mimi kama mimi, unajua ile kitu uko nayo ndio unatoanga. Sasa umesikia Frank ameongea kama watu wakubwa ukumi, na mimi kama baba yako nimesema mahali utaenda kuheal, mimi nitasimamia hiyo gharama juu yangu ili
Kwani ataenda kwani
Leo ndo umekumbuka unafaa kusimamia gharama yangu, unasema ati ndaenda kuheal utasimamia gharama yangu.
Serious.
Leo ndo umekumbuka hiyo, unafaa kusimamia gharama yangu. Hii miaka yote.
unajua Frank, hata ukiwa shule bado gharama mimi nilikuwa nataka.
No, mwana hukumpatia pesa yake biashara.
Nani alikwambia nataka kufanya biashara? Mbona unajibandika unajua akili ya hii kijana yangu sana kuliko vile anajijua?
Okay, mwana uko iko kwa concern, mwana uko iko kwa concern utake kujua. No, mwana uko imfuatilie utake kujua anataka kufanya nini na maisha yake.
Wewe uba yako kila maneno tukianza unamaliza, tukianza unamaliza.
Ngoja tu aongee, ngoja tu mzae aongee tumusikie. Ehe, mzae pesa.
Hata huna adabu. Mimi naongea na wewe unaongea.
Unajua
Nani ndio mwanaume kwa hii nyumba? Kwani tuko wanaume wawili?
Mimi sina bwana, mimi sina bwana, so unakwaje bwana bibi yako?
Tuko wanaume wawili hapa. We ni baba Frank kama ni mama Frank?
Eh, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume, niko on top of you kwa sababu niko na pesa na unakula
Hapa kuna shida, tuko na shida.
mzae.
pesa zangu, so pesa zangu ziko na access ya kukukalia.
Ngoja tu niulize Frank maswali pole pole alafu atajibu mkiwa hapa.
Huyu mama ndiye anaharibu maneno hapa.
Eh, si ndio?
Tunaongea vizuri kama watu wameona mbali.
Sawa.
Na yeye anakuja hapa anaanza kuleta ushamba ingine. Kumbe hata huko Amerika kuna kuwaga na mawashamba huko. Mimi sijajua namna hiyo. Watu wanaongea kiungwana alafu
We, si uongee
Hey,
kuja hapa para para para.
hiyo story imeisha.
Baba Frank, stop being sarcastic.
Ai?
We are trying to solve an issue here.
And she's not talking like somebody who has grown up out of this country. Huu ni mshamba wa mwisho.
So tulia. Eh, tulia tu.
Baba Frank, haya ulisema eti hamkuwa mmefungulia huyu biashara ama mmemsaidia in any way juu ile do mlikuwa nayo juu maybe hakuwa anataka, si ndio? So nataka kuongea hiyo statement akiwa hapa asikie, then atatujibia mwenyewe.
Wakati aliambiwa atoke, personally as a mother, that wasn't my decision. Kama vile umesikia akimention decision za hiyo mansion yetu huwa ni babake huwa ana make. So hapo kwa biashara, sijajua haswa kama aliwahi taka kufanya biashara. Sijajua position yake ilikuwa gani.
Haya basi.
Though kwa sasa ndio nimejua kumbe hata yeye kutoka kwake hakufurahia kutoka kwa sababu the house was big and there were rooms that bado tungeendelea kumhouse.
But sasa as a matter, unajua pia ungemuuliza, ungemwambia hey, tufanye hivi, mbona unatoka nini? Usi ungemuulizia.
Yes, hapo nimekubali nilifanya makosa.
Oh, sawa basi.
Yes.
Poa.
No, uko na bibi mzuri ako na akili surely. But all you want is to spoil this marriage.
Hii ndio maana nilikuacha nikaoa yeye, sababu wewe huna akili, yako na akili. Si unaona vile anaongea? Hata nikiambiwa nioe tena nitaoa yeye.
Hey, hizo miaka zote sikuwa na akili. Thank you because hata siwezi taka mtu kama wewe actually.
Unaongea hivi na kijana wako anasikia, na unasema tunataka mkakae na yeye.
Let him hear it. Ushajikosea heshima mbele yake.
Muende kukaa na yeye, wewe unampatia matusi kama hizi.
Ushajikosea heshima mbele ya mtoto wetu.
Hata kijana wangu ako na akili nyingi, hawezi enda na mtu kama wewe.
It doesn't matter.
So bro, ulikuwa itaka kufunguliwa kama biashara ukaambia babako. Nataka tu useme ukweli usidanganye. Juu unajua hiyo pesa yote yenye wana enjoy nayo saizi ni yenye Naomi alikuwa anakutumia.
Sikuwa nimesema nataka biashara. The thing was vile nilitoka, nilikuwa nataka bado juu I was sending money to him. I wanted him to invest it. Then with the time ikiwa mingi ikiwa mingi, then I would find a position for myself in the estate. Si ati nilikuwa na pressure ati mimi nataka biashara, nataka biashara, hapana.
But
Nilikuwa tunakaa huko nikijua maisha vile iko, nikilearn moja mbili tatu ndio nikuje after some time nichukue 1 2 3 nianze. Juu mimi nilikuwa najua mi kitu nilikuwa najua ni hizi mali haziendi kwake, ni mali yangu bado. Juu mimi nilikuwa nampea kama caretaker tu, mtu ako na experience.
Oh. Oh. But sasa unasikia hata hiyo nyumba iko kwa jina yako ama hata hakuna hata gari moja iko kwa jina yako. Do you think that's good ama hujaifuatilia?
Sijaifuatilia juu ni babangu. Watu wa trust babao sijui ni kina nani.
Oh.
Mimi babangu nilikuwa namwamini.
But sasa
Sasa hii mambo vile imekuja sasa imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Mimi mali yangu nitaendea juu ni zangu.
Our son trusted you so much.
And bado ananiamini. Kwa nani
No, he
Hakuna mtu
maombi?
doesn't. He doesn't.
anakuamini, unakuamini gani? Hii mambo yote umesema hapa bado tunakuamini, tunakuamini ni kusema nini?
Hata mimi pia sikuamini cause from the beginning uliniambia Naomi does not exist. Ulisema tu mama ya mtoto alipotea and that's why I took him in at 4 months. Nimemlea all along nikijua huyu ni mtoto ninalea kama wangu. So bado unataka tukutrust aje?
Alafu bado uko hapo unasema tunakuamini.
Aje sasa?
Wewe unaamini, wewe nani ndio uamini hapa?
Unajua mnaongea, hawa wanaongea na wajui roho yangu inafikiria. Mnajua siri zangu nyinyi.
Hatuwezi jua, tunafaa kuona roho yako kwani?
Wewe Frank, unajua nini nimekuwekea? At 25 ndio nitakutransfer at age 25.
Ulisema shamba. Ulisema nyumba umeachia Akinyi.
Unajua? Wachana huyu mama yako, huyu ni pere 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 pere, anaongeaga bila break. Nyinyi kaeni vile mnakaa hivyo. Wakati ukifika nitawafungulia mambo yote. Kwa sasa wacheni watu wa heal.
So wangoje till ufike miaka ngapi?
Mnachanganya biashara, mnachanganya healing, mnaongeza watu hasira ingine mingi.
No, we need to know the truth here.
Mzae, kwa hiyo process ya kuheal.
Na wewe ndio unachangamkia hii kitu.
Kwa hiyo process ya kuheal, mimi nataka sasa unigawie sasa. Si ati unigawie, unipe. Kwa hiyo process ya kuheal, inisaidie kuheal. Juu sasa vile kunaenda mimi siwezi kuamini tena. Nilikuwa nakuamini utaniwekea. Sasa vile kunaenda, we nipe tu nitaheal nayo, nitajisaidia kuheal nayo.
Frank, unaongea vizuri na ujui fimbo iko na nani. Unajua mnaongea tu pere pere pere, na mimi ndio niko na fimbo. Ongeeni na mimi vizuri. Mnataka mali na bado tena mnatoa kamdomo.
Yes, who? The problem is mali hata si wewe umetafuta.
Nani aliwaambia ati nitawapatia?
That is the problem. The problem is hii mali ni yangu.
Nani wewe unajuaje? Huyu ndiye anaharibu hii maneno. Mali yako iko wapi?
No, vitu zote ni zangu.
Iko wapi?
Correction, hii mali si yenyu, hii mali ni yangu.
Listen, listen. Hapa kila mtu ako hurt. Mimi ulinidanganya, umedanganya Frank, Naomi umekuwa ukikula pesa zake. You have nothing to heal about.
Usiongee sana, ujue ni third party.
So third party kitu gani?
Third party, wewe hata usiki sana.
Unaniita third party. Leo unaniita third party. Una wazimu wewe.
Nasikia vile unasema ati oh sijui ni amini.
Unaniita third party.
No, wewe unahitaji kugongwa
Wewe
So
wewe.
umekuja hapa gongwe na nani?
you think you're the only one ati una make up a decision.
So unataka support mistakes zako.
Msikuja hapa ati mfikiri ati mtanitisha tisha hapa ati mmeungana hapa watu watatu.
Unataka support mistakes zako, si ndio?
Mmeanza confuse mpaka kijana wangu mnamweka kwa box yenyu. Na ati yeye nakudanganya kitu gani?
Mzai, mimi nataka hakuna mtu mwenye anako against you. Uko sawa? Unaelewa? But sasa shida ni
Hii ni team, huoni? 1 2 3 wameungana.
Nani yako upande yangu hapa?
Wewe umeshapatikana na makosa.
Huyu anarusha cheche za sumu, yule anatupa miale ya sumu.
You need to make a wise decision right now.
Aya, nani ndio uamini hapa basi? Nani ndio uamini hapa basi?
Sasa ni wote hawa watatu.
So tuanze na nani mwenye uamini?
Wanataka ni wagawe mali, wanajua hata iko ngapi na ni pesa ngapi na iko wapi? Mnajua?
Inajulikana, inajulikana.
Wapi? Nani ndio signatory wa hii account?
Sasa unaona, sasa hii ni familia aina gani? Kuheal tutaheal siku gani?
Surely.
Mzai, acha mambo mingi.
Ndio tumeanza kuheal tunabishana.
Ama nini ndio unataka kuconfirm kwa hao watu wote?
You know, the advantage is we have all the documentation from the bank to Frank and Frank to you. So hakuna kitu ya kuficha hapa.
Kwani nilikuwa na deni na Frank ananilipa?
No, Frank is my son. Nilikuwa namtumia yeye pesa, basi fanya hivi, mrudishie every penny.
Nilikuwa na deni. Ulikuwa unamtumia pesa kama bwana yako ama kama your son?
No, mrudishie kila kitu yenye I don't know, that time you confused us.
Haya.
So mrudishie kila kitu yenye alikupatia.
Kwani akili yako ni kidogo aje na bebwa bebwa tuna kila mtu hivi? Unafanya hata kijana yako anakudharau hapa.
Tuacha kuongea story nyingi, rudishia Frank vitu zake kwa sababu hata afadhali sasa imrudie yote. Mimi nikae na yenye niko nayo kidogo, but wewe you are going to be penniless for the rest of your life.
Kwani wewe ni Mungu? Pesa ile iko nayo haiwezi isha.
I'm not God. The problem is you are old. Wewe utaanzia
Kwenda.
Hiyo pesa uko nayo ni yangu, wacha kusema iwezi isha, ni
wapi?
So unasikia huyu ana demand hizo vitu zenye mko nazo juu yeye ndiye alikuwa anabeba babake.
yangu.
Unaona aje? Mtafanya aje?
Of course, he needs to own up his mistake. Shida hapa saini anarusha maneno tu, he doesn't want to talk. Your son is looking up to you, umemdisappoint like 100 times now. Sahi it's about you making a wise decision, and the decision is you need to sober up na uandike zile mali zinafaa kukuwa zake, haki yake.
Siku za ku look up to him zimeisha.
Thank you.
Unajua wewe unaongea kama ulizaliwa jana. Huyu nikifanya vile unataka hivyo utakuwa wewe ndio penniless. Umesikia kizungu akiongea hapa?
You know, problem with you, Mwangi, you're very arrogant.
Utakuwa kwa hesabu.
Hiyo kiburi
Umesikia wewe?
Hata kuwa kwa hesabu aje na ni mama yangu.
weka chini.
Umesikia utakuwa kwa hesabu.
Sitakuwa kwa hesabu aje? So mimi nitakuwa nimekaa hapo kama bibi yako ama nini?
Utakuwa umekaa hapo kama mama yangu, utakuwa kwa hesabu aje na wewe ni mama yangu? Si nimesema wewe ni mama yangu?
Umejisikilia? Umesikia?
Wewe ndio uko kwa hiyo hesabu, wewe mwenye unasema watu wako kwa hesabu, wewe ndio uko kwa hiyo hesabu.
Wewe ndio uko kwa hesabu.
Si nilikuambia hapa kuna mpango. Mlikuwa mmekutana mbele ya kuja hapa.
Unajua, funny, do you know these people wanaongelea juu ya mali yangu as if I'm not even here. Imagine.
Wewe hata tulikusahau.
Mpaka wanagawana.
Tulikusahau.
Mali yako.
Wewe, usinijaribu.
Hey, excuse me, Naomi.
Don't dare me.
Unasema mali yako.
Naomi, some respect, please.
Mali yako ama mali yangu?
No, I mean, no, I
Ati
At the end of the
don't know.
mali yako.
day, you still have to respect him.
Ndio maana ulimesi na kijana yako hapa. Hii mdomo yako mrefu na kuinua inua
Si ni kwa sababu yako?
No, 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 no.
mkono kila saa.
Wait, Baba Frank,
Mzae.
Oh, so you want me to clap for you, si
we are not here to
Ndio
ndio?
call each other names.
uende uchukue kijana uende utuange huko kwa nyumba yako.
We are not going to stay here on blame games.
Nyamaza, mzae nyamaza.
Makosa ishafanyika. We expect you to man up right now.
Thank you.
He has said he's not looking up to you anyway. But ni bidii yako itafanya sasa hii familia isimame. Hiyo kurusharusha maneno like you're having some mouth diarrhea. Act your age, not your shoes number.
Okay.
Mama, nimeona umeongea ama umezungumza because natafuta answer ya kukupatia ninashindwa. Wewe haukuwa na hii mdomo mrefu, sijui umeitoa wapi. Unaanza kunishtua.
Umenikasirisha.
Na unajua kwa hesabu yangu haukuangi. Wewe unakuaga by the way. Nimekuambia
Oh.
So
by the way,
So
umekuwa ukimtumia like a toy.
third party.
Oh my
unanijulisha sahi.
No,
goodness.
Si lazima kuwe kwa hesabu yako, atakuwa kwa hesabu yangu.
mimi lazima nikuwe na kitu. Unajua kwa hii dunia kijana wangu lazima ukuage na kitu umeweka stock in case kiharibike.
So mi nakuanga stock, ninakuanga maendeleo yako.
Kama saa hii kimenuka. Wewe uko kwa hesabu, jihesabu mapema.
Really?
You know what I'm
You are out.
Really?
seeing here? This man amekuwa akikaa hivi on your marks. You know, he was ready to move anytime. So he has been using Akinyi as a toy. Si ndio?
Yes. So the same way you are cheating on me with Naomi is the same way you're cheating somewhere else with somebody else.
Yeah.
Kwa sababu uko on your marks, unangoja tu kiumane ujitoe.
Yani this lady, imagine, funny thing,
Sahii unataka
So
she's not even ready to leave you, but
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
ngoja.
unaongea vibaya wewe.
So amuaminiani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hehe.
Ukisikia mtu anaita mtu mwizi, he or she is talking out of experience. Ni kusema hiyo ndio kitu anafanyaga. Hata huyu mtu imefika point ya huyu nimesema third party achunguzwe.
Can you just be reasonable?
Simuamini. Simuamini.
Umwamini amefanya nini?
Chunguzwe nini?
Achunguzwe.
Nimefanya nini?
Umwamini amefanywa nini?
Achunguzwe.
Mbona achunguze amefanya nini?
Si amesema niko na mahali pengine ninaendaga. Na mimi hata mimi naona kuna mahali anaendaga.
Si ulikuwa unamsifu? Si ulikuwa unamsifu? Saizi
Sasa mimi
Kabla
achunguzwe
unaona nimekuwa
sijamjua,
aje?
nikienda mahali aje?
sasa nimeanza kuangalia na macho ya ndani.
What makes you think nimekuwa nikienda?
Ndio umekumbuka kuna mali anaendanga?
I'm looking at her critically.
Bro, tu ngoja tu.
Na he's now a prophet. Anamwangalia na macho ya ndani.
And what makes you think nimekuwa nikienda mahali?
Niko na ufunuo.
So
Mimi naombaga kila saa 12 naombaga, saa 12 asubuhi naombaga.
Ufunuo sema sahihi. Hivyo ndio ungekuwa mzuri hivyo ungekuwa
Na roho inanionyesha.
tulia tu.
umeshaniambia mama ya Frank yuko, sio kunidanganya hizo miaka zote. Na sasa una feel ninaendanga wapi?
So unataka tumfanye aje? We nini ndio uamini?
Wewe unaniambiaga unakuwaga mtaalamu wa kuangalia sijui ma Facebook, sijui ni masimu, sijui unachunguza chunguza.
Yeah.
Chunguzia hii mama.
Yeah, Kinyi.
Nichunguzie yeye.
So muamini.
Simuamini.
Haumwamini kwa sababu amekuruka ama umwamini kwa sababu amekwambia ukweli?
Kwa sababu anaongea kama wewe.
No, because no, she's telling you the truth.
Pere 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 pere. Umesikia akisema niko na muharo ya maneno?
Waona si uko nayo? Kwa nini uongo?
Eh? Huyu ni mtu anaweza itwa mtu bibi yake ama uweke kwa inheritance yako.
It is true.
Mtu anakutusi na wewe ndio mwenye mali. Ah, nichunguzie hii mtu
Today you're having mouth diarrhea.
Eh?
tafadhali.
You're not being reasonable at all.
Achunguzwe.
So tukuchunguze.
Yeah? Munichunguza, I don't care.
Very good.
Kwanza ulikuwa unasema aje? Hebu mwambie kenye ulikuwa unasema sasa hivi.
Yeah, ako na mouth diarrhea. He needs to grow up. Yeah, leo anaongea tu, yeye anasema sisi tuko na pere pere pere. Yake leo imeenda overboard. You know? Unawezaje niita third party after nimeishi na wewe hizo miaka zote? Shameless man.
Hii tabia umenionyesha hapa leo ime delete vitu zote zile nilikuwa na imani yote ile nilikuwa nayo na wewe.
Wewe unaogopa kuambiwa ukweli. You don't want to face the truth.
Ukweli gani? Ukiambiwa una hara hiyo ni ukweli.
So mzae
Si ni ukweli?
Wewe wakati
amesema,
Where are you even listening to yourself?
nilikuwa na kuingiza box ushanitusi hivyo. Hata naona ni kama ulikuwa you are better than.
You know that time you were young. No, that time you were young.
Nimeanza kufikiria, mind yangu inaanza kucheza cheza, mnachanganya akili yangu.
Na nani amekwambia yeye anaweza
Oh my goodness.
Naona hata huyu bibi yangu wa kwanza ni afadhali kidogo.
kurudia? Nani anaweza kurudia?
Hey, I've never been your wife. Wewe, I'm not your wife. Mi nirudie kizee kama wewe.
so anasema tuchunguze huyu, si ndio?
Ndio.
Tuangalie simu.
Angalia simu.
Leta simu yako.
Sawa.
Mtu ameshafika hatua ya kunitusi.
Leta tu simu ndio confirm.
Simu nitakupatia, simu nitakupatia.
Leta tu confirm.
Nitakupatia huyu nini haiko hapa saizi but nitakupatia.
Unaogopa ogopa kutoa simu kwa nini? Ati haiko hapa sahi.
Naogopa nini?
Si inaitwa mobile.
Naogopa nini?
Maana ya mobile ni nini? Ni unatembea nayo ana kwa ana.
Aleta tu confirm venye anasema ndio basi unajua pia kama hakuna shida ataona tu, si ndio? Si ndio? Eh.
Toa simu.
Sawa. Enda ulete mahali uliwacha.